Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora hujasogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mipata wako Biologist Andrew Mambo mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zimezua mijadala na kutrend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kuzungumza dhahiri kusema kwamba anamuomba Diamondplatnumz amruhusu kumzalia watoto wawili tu, kwa maana kwamba atalizika endapo kama Diamondplatnumz atamruhusu mwanadada Zuchu amzalie watoto wawili. Ni tukio ambalo linazua mijadala sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Zuchu kuweka wazi na kutamani kumzalia Diamondplatnumz watoto wawili. Fahamike kwamba mwanadada Zuchu bana amekuwa ni mtu ambaye kama vile asikii wala haoni kile ambacho kinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii kutokana na vita ambayo inaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baina ya Mange Kimambi pamoja na yeye, lakini vile vile baina ya mamake mzazi na Diamondplatnumz pamoja na yeye mwenyewe Zuchu, kwa sababu hawa wawili bwana Mange Kimambi na mamake na Diamond wamekuwa ni watu ambao wakionesha kuchukizwa sana Zuchu kuwepo kwa Diamond. Kwa hiyo hata hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu huenda kawa labda anataka kuwachoma tu mioyo yao wawili hawa, kwa sababu tulisikia kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba atahakikisha Zuchu na Diamondplatnumz wanaachana. Ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akipiga sana vita mahusiano ya Diamond na Zuchu bana. Lakini hata pia mamake na Diamond amekuwa ni mtu ambaye kama vile anamuunga mkono mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu naye pia amekuwa kama vile na vita chini chini hivi yeye na mwanadada Zuchu, kwa sababu kulikuwa kuna interview ambayo alifanyiwa siku kadhaa zilizopita hapo mamake na Diamond juu ya ukaribu wake yeye na Zuchu, na kitu ambacho alizungumza kiukweli kiliwashangaza watu wengi mpaka watu kuamini kwamba huenda ikawa ni kweli bwana mamake na Diamond hataki kumuona Zuchu akiwa na mahusiano na Diamond. Kitu ambacho alizungumza mamake na Diamond ni kwamba hana mahusiano mazuri na Zuchu na haoni sababu yeye kuwa karibu na Zuchu kwa sababu yeye hafuatilii muziki wa Zuchu, kwa maana kwamba kitu ambacho kinamfanya yeye aweze kumzungumzia Zuchu ni ule ukaribu ambao alikuwa nao na mwanae Diamond, na ndio hicho ambacho kinamfanya kuwa karibu na mwanadada Zuchu tatizo zima la kumzungumzia. Lakini isingekuwa hivyo yeye asingeona wala asingekuwa na sababu ya kumzungumzia wala kumfuatilia mwanadada Zuchu, kwa sababu yeye sio shabiki yake, kwa maana kwamba hafuatilii ngoma ambazo anafanya Zuchu. Ni tukio ambalo liliwashangaza watu wengi sana, kuzua mijadala mingi kwa nini mamake na Diamond amekuwa ni mtu ambaye akizungumza kauli kama hii, na watu kusema kwamba huenda kile ambacho kinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii ya yeye mamake na Zuchu kumuunga mkono, amini mamake na Diamondplatnumz kumuunga mkono mwanadada Mange Kimambi kutokubali kuwaona Diamondplatnumz wakiwa na mahusiano na mwanadada Zuchu. Ni tukio ambalo lime make headline sana, kutrend kinoma noma baada ya mambo hayo yote ambayo yameendelea. Lakini tunaona hata mama yake na Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu visiwani Zanzibar, amekuwa ni mtu ambaye kama vile naye pia akimtetea mtoto wake na kujaribu kuzungumza baadhi ya mambo mbalimbali kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba watu wazima wamekuwa wakimwataki mtoto wake Zuchu, na kitu ambacho anazungumza ni kwamba ameendelea kumwombea Zuchu ili aweze kulindwa bana, kwa sababu hatujui husda za watu kwa nini wamekuwa wakimchukia sana Zuchu kwa ajili yupo karibu na Diamond, na wanadhani kwamba labda sisi tuna umaskini huo ambao unapelekea kusababisha labda Zuchu ashindwe kutoka pale Wasafi. Na alisema kwamba ana uwezo wa kwenda kumtoa mwanae Zuchu pale Wasafi kwa sababu yeye ndiye alimpeleka pale Wasafi kumwombea kwa Diamond. Kwa hiyo kama haya ataendelea kuzidi, basi huenda yeye mama yake na Zuchu bana atachukua uamuzi wa kwenda kumuondoa Zuchu pale Wasafi, japokuwa juzi bana Diamond alishaweka wazi kusema kwamba yeye na mama yake na Zuchu wana ukaribu mzuri na wala hawana mgogoro wowote. Kwa hiyo kwa haya ambayo yanaendelea watu wayapuuze tu, na swala la mahusiano yake yeye na Zuchu ni swala personal bwana ambalo wao wenyewe ndio wanalifahamu. Huwezi kupata ukweli wote wa mahusiano yake Diamondplatnumz na Zuchu kwa kwenda kuwazungumzia baadhi ya watu huko ikiwemo wazazi wao. Ukitaka ukweli halisi wa mapenzi ya Zuchu na Diamond uwafuate wao wenyewe. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho alikizungumza Diamond kuweka wazi juu ya haya yote ambayo yanaendelea. Imeonekana kama vile kutengeneza tu mazingira ya kumtetea mwanadada Zuchu. Kiukweli ni kwamba Diamondplatnumz bana anampenda sana mwanadada Zuchu. Sasa hatujui juu hiki ambacho kinaendelea, huenda kwa labda Zuchu kweli ametumia ushirikina ili kumfanya Diamond aendelee kumpenda, au yeye mwenyewe tu Diamondplatnumz moyo wake umetokea kumuelewa sana mwanadada Zuchu, na ndio maana amekuwa haoni, asikii wala haambiliki chochote juu ya mwanadada Zuchu, na kila siku amekuwa upendo wake kwa Zuchu ukiongezeka. Sasa siku ya jana bwana, tunaona kwenye moja clip ambayo inasambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanadada Zuchu akiwa amejisnapchat bwana na kuzungumza kauli kusema kwamba anamuomba Diamondplatnumz amruhusu amzalie watoto wawili ili aweze kuziba midomo ya hawa ambao wanaendelea kufuatilia maisha ya Diamond na Zuchu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alizungumza mwanadada Zuchu cha kusema kwamba anatamani kumzalia Diamondplatnumz watoto wawili, kiukweli kilizua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba kweli mwanadada Zuchu ni king'ang'anizi kweli kweli, na ung'ang'aniaji huu bwana, ingekuwa wadada wengine wanang'ang'ania wanaume zao katika swala zima la mahusiano, basi kusingekuwa na mahusiano ambayo yanavunjika hapa nchini Tanzania, kwa sababu Zuchu amekuwa mfano mzuri wa kuigwa kwa wadada ambao wanatakiwa wawapende wanaume.
Mwenzao kama Zuchu venye anavyomng'ang'ania bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa asikii wala aoni, kwa sababu Zuchu bana kiukweli amekuwa akipigwa sana vita kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wakiwa wakimpiga vita kwamba hawataki kumuona akiwa na mahusiano na Diamond, lakini baadhi ya watu wa karibu ikiwemo mamake na Diamond, lakini vile vile ikiwemo na mwanadada dada wa taifa hapa tunamzungumzia Mange Kimambi, yeye ndo namba moja katika swala zima la kutamani sana Diamond Platnumz aweze kuachana na Zuchu, na hata kipindi fulani hivi tulimsikia Diamond alitangaza kusema kwamba yuko single na ameachana na Zuchu. Mwanadada Mange Kimambi alifurahi kweli kweli na kusema sasa huu ndo mwisho wa Zuchu, lakini tukaona Diamond akawa amesameheana na Zuchu na mambo yakawa sawa, mpaka Mange Kimambi kuweka wazi kusema kwamba ni kweli wala bwana mama yake na Zuchu na Zuchu mwenyewe amekuwa akimloga Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond alikuwa ni mtu ambaye hawezi kumnyenyekea mwanamke, mnapoachana basi huwa anakuacha, kwa sababu Zuchu ana muonekano wa kuwa na Diamond, lakini Diamond amekuwa akimng'ang'ania. Hicho ndicho ambacho kinawapa wasiwasi baadhi ya watu, ikiwemo Mange Kimambi kuamini ya kwamba Zuchu na mama yake wakiwa wakishirikiana swala zima la kumloga Diamond ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu. Kwa hiyo hii bana imekuwa kama vita ya baridi inaendelea kwa mitandao ya kijamii, lakini Zuchu amekuwa akivaa mkanda na kuendelea kupambana na wale ambao wanamsema vibaya juu ya Diamond, huku akiendelea kusema kwamba Diamond anampenda na wale ambao wanaotamani Diamond na Zuchu waachane watasubiri kweli kweli, Zuchu na Diamond hawataweza kuachana, mpaka siku ya jana kusema kwamba anamuomba Diamond bana amruhusu kumzalia watoto wawili. Sasa tunakaa tunasubiri kauli ya Diamond kama atamruhusu bidada Zuchu ili aweze kumpatia bana watoto hao wawili, kwa sababu Diamond alishazungumza kusema kwamba aidha mwaka huu au mwaka ujao lazima ataongeza mtoto au watoto. Sasa tunakaa kusubiri, hatujaona kwamba ni mwanamke yupi ambaye atakayezaa na Diamond, lakini mpaka hivi sasa tunaamini kwamba Zuchu ndiye ambaye atakayezaa na Diamond, kwa sababu Zuchu ndio yupo katika mahusiano na Diamond. Hatukuwahi kusikia Diamond akiwa na mwanamke mwingine zaidi ya mwanadada Zuchu. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend na kuzua mjadala sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wangu wa media kwamba mwanadada Zuchu kutoka Wasafi ameweka wazi kusema kwamba anamuomba Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake lakini pia bosi wake ili aweze kumruhusu kumzalia watoto wawili ili aweze kuziba midomo ya hawa ambao wanachukia mahusiano yake. Kwa hiyo kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki nao pia wengine wamemuunga mkono Zuchu, lakini wengine wamekataa Diamond Platnumz asimruhusu Zuchu kuzaa naye kwa sababu huenda ikawa labda ndio mwisho wa Zuchu kuwepo Wasafi, kwa sababu Diamond ana kasumba endapo kama umezaa naye basi lazima atakuacha. Tumeona kwa Tanasha Donna tokea amepata mtoto kwa Diamond ameachana naye, lakini vile vile The Boss Lady vile vile mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu ambaye akiachwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata mwanadada Zuchu endapo kama atamzalia Diamond huenda ikawa labda shughuli yake imeishia hapo. Kwa hiyo Zuchu asitamani kuzaa kwa Diamond Platnumz. Nadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha mwanadada Zuchu kumwomba Diamond Platnumz ili azae naye, unaisha kwamba endapo kama Zuchu atazaa na Diamond Platnumz ataendelea kusalia Wasafi, au kama ilivyokuwa kawaida Diamond anapozaa na mwanamke huwa anaachana naye. Unaisha kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kwamba Zuchu akiwa anamloga kishirikina Diamond Platnumz, hata kama atazaa naye kweli ataweza kumwacha mwanadada Zuchu? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy. Mwamba mmefikia fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo nyingine kazi ambazo ziko na trend hapa Media. Kama tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa bonyeza neno subscribe, pia na turn notification kwa bonyeza alama ya kengele ili kwa sana kwa taarifa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bado ulikuwa nami mwanzo mpaka tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa update nyingine kazi ambazo ziko na trend hapa Bio Media. Ambacho naomba ni kuendelea kusalia nasi kwa maana hii ni sehemu ya kusaidia kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baki nasi for more.